Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imekuja na njia ya kidigitali ya kumrahisishia mkulima kujifunza namna uzalishaji wa mazao bora kwa njia ya mtandao, ambapo inatoa mkopo wa simu janja kwa wakulima ambao hutanguliza pesa kidogo ili waweze kumudu gharama za kupata simu hizo. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kujifunza kilimo mtandaoni kupitia simu za mkononi, meneja mauzo wa usambazaji wa Tigo mkoa wa Mbeya, Ronald Richard, amesema kwa kutumia simu janja mkulima anaweza kujifunza kufanya kazi zake za kilimo kisasa zaidi na kuongeza uzalishaji.
Tumekuja na simu janja smartphone za mkopo ambazo tunazitoa. Tumelenga zaidi wateja wengi, lakini wakiwemo wakulima ambao tuna simu za aina mbili kwa sasa. Tuna Samsung A04 na tuna Samsung A04s. Hii tunaitoa kwa mkulima ambaye analipa 1000 kila siku, ambapo kwa mara ya kwanza anapokuja kuichukua simu anatakiwa kwanza kuwa ni mteja wa Tigo ambaye amesajili laini yake kwa alama za vidole na ina majina ya kwake. Na kitu cha pili, anatakiwa kuja na kiwango cha 70,000 kama kianzio, ambapo baada ya kulipa hii 70,000 atakuwa akilipa 1000 kila siku mpaka atakapomaliza mkopo wake. Ukiwa na simu kama hizi ni rahisi sawa kuweza kufuatilia vitu mbalimbali kama mambo ya hali ya hewa, mambo ya upandaji bora wa mbegu, mbolea na vitu vingine vingi. Kilimo tunachokifanya hapa hata nchi nyingine nyingi wanakifanya. Kwa kutumia smartphone kama hizi, anaweza akaingia kwenye mtandao labda YouTube au Google, akaangalia jinsi gani anaweza akapanda kisasa, akapalilia kisasa, akavuna kisasa, kitu ambacho kitamwezesha kuweza kupata mazao mengi.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na mvua zinazotarajiwa kunyesha jijini Dar es Salaam, wakazi wa Tabata wameiomba serikali kulijenga daraja lililopo kwenye eneo la Tabata Kimanga ili kuondokana na shida ya maji kujaa kwenye makazi ya watu. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza kuwa daraja hilo limekuwa likisababisha kero pindi mvua inaponyesha, hivyo linapaswa kurekebishwa kabla mvua hazijaanza kunyesha kwa wingi.
Serikali hapo inahitajika waboreshe, kwa sababu ile daraja linaleta athari nyingi sana, kama hivyo unavyoona. Maji yanashindwa kutembea, mitaro, yaani kwanza daraja inabidi lichimbuliwe, liongezwe zaidi, kama kutanuliwa litanuliwe, lifanywe marekebisho yaliyo sahihi yani.
Kwa kusema ukweli ni kuna hadha kubwa sana, hususani kwamba inaponyesha kipindi cha mvua, yani wa Kimanga ni wa Kimanga, wa Bima ni wa Bima, hapa hapapitiki. Sawa, hususani ni watoto wa shule, ni adha kubwa mno. Umeona bwana? Kwa hiyo maji, yani mvua ikipiga kubwa, maji yakijaa mpaka juu ya daraja, gari za huku ni za huku, za kule ng'ambo ni ng'ambo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ahadi ya kukamilika kwa soko la Tandale mkoani Dar es Salaam imewachosha wafanyabiashara wa soko hilo kutokana na kuchukua muda mrefu bila kukamilika, huku wao wakiendelea kufanya biashara kwenye mazingira magumu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kwamba ni mwaka wa 4 sasa wamekuwa wakiahidiwa, huku ahadi ya kukamilika kwa soko hilo jipya mwaka huu wakiitilia mashaka.
Kwa kweli tumechoka sasa kila siku kuelezea hoja zetu kwenye vyombo vya habari, maana wimbo ni huo huo, kila wakija tunatoa wito wetu kuhusu soko liishe, lakini mpaka leo hakuna dalili yoyote.
Tunaisubiria ujio wa soko jipya kwa ari kubwa, kwa sababu mazingira tuliokuwa nayo kidogo sio salama sana kibiashara. Ni muda mrefu sasa hivi, takriban miaka 4 tupo nje ya soko, tuko barabarani hapa. Kuna adha za magari kama anavyopita, mabodaboda, unaona, watembea kwa miguu. Kwa hiyo hata biashara zenyewe inakuwa hawamfanyi kwa uhuru sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.